Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa beki kisiki kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo beki huyu si mwingine ni Joash Onyango, ambapo beki huyu alikuwa ni beki huru, ambapo alikuwa akitumikia klabu ya Gor Mahia kabla ya kuvunja mkataba. Lakini kwa sasa klabu ya soka ya Simba wameweza kumsajili beki huyu kisiki kupitia ukurasa wao wa Instagram. Basi wameweza kuthibitisha kumsajili beki Joash Onyango, ambapo mikakati yao mikubwa ni kuhakikisha kwamba wanafika mbali kwenye ligi ya mabingwa Afrika na mashindano ya nyumbani. Hivyo lazima klabu isajili mabeki na wachezaji wenye uzoefu mkubwa katika mechi kubwa kubwa. Beki wa kimataifa wa Kenya Joash Onyango ametua Msimbazi. Onyango aliyekuwa anapaka rangi nywele na ndevu zake, sasa amekuja kivingine katika kucheza mabingwa wa mataifa, yaani Simba, ambapo tumeona ametunyolea upara fulani hivi na tunamuona ni moja kati ya mabeki hatari sana akiwa anacheza namba 4 na namba 5. Basi kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wameweza kuthibitisha kumsajili beki huyu kisiki kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo mpaka leo tunapokuambia basi Simba wameshatangaza wachezaji watatu. Mmoja kati ya wachezaji wengine waliotangazwa siku ya leo ni mchezaji anayefahamika kwa jina Charles Ilafia. Huyu si nyingine ni mshambuliaji hatari sana ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya KMC, basi naye pia ameweza kusajiliwa katika klabu ya soka Simba kwa ajili ya kupeleka changamoto kwa mastriker wao, yaani Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa upande mwingine tumeona klabu ya soka Simba wameweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana, mawinga washambuliaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na usajili wake basi tunaona ataenda kuleta changamoto kubwa sana katika ligi ya Tanzania. Kwa upande mwingine tunaona Simba siku ya leo wameweza kutambulisha jezi zao mpya. Kwa hiyo Simba kiukweli kwa sasa wanajipanga na wanataka wawe kweli Simba ya kimataifa. Tumeona wameweza kutambulisha jezi mpya pamoja na logo mpya, ambapo Simba wamejipanga kiukweli ukweli. Kwa hiyo unavyoambiwa kwa sasa tunaona kwamba klabu ya soka Simba watafanya vizuri kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Siku ya leo story ambayo tumekuelezea mezani ni kuhusiana na usajili wa beki anaofahamika kwa jina la Joash Onyango ambaye ameweza kusajiliwa na kikosi cha Simba, ambapo atakuwa Msimbazi kwa muda wa miaka miwili. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako. Je, Joash Onyango ataweza kucheza pale katika kikosi cha Simba, yani kwenye first 11, kwa sababu tunamuona beki huyo akiwa na umri wa miaka 27, basi ameweza kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Kenya. Pia tumemwona alikuwa ni beki kitasa katika klabu ya Gor Mahia. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, Simba wameshasajili wachezaji watatu kutoka Gor Mahia, yani Francis Kahata, tunamfahamu Kahata. Pia wameweza kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere pamoja na huyu anaofahamika kwa jina la anafahamika huyu beki kisiki ama beki hatari Onyango. Kwa hiyo tuambie katika session ya maoni kwa upande wako unamwongelea vipi beki huyu? Je, katika safu ya ulinzi unapenda acheze na Kennedy Juma, acheze na Erasto Nyoni ama Pascal Wawa? Tuonyeshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.